Yes. Karibu tena katika Bongo Fresh TV. Bongo Fresh TV ni bonge la channel ambayo unaweza ukapata story tamu kweli kweli, story ambazo zinaweza kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Watu walio subscribe story hii wamejionea, na vile vile kuna mambo mengi tu zaidi ya story, kuna movie na vichekesho na vitu vingi tu ambavyo unaweza ukavipata katika story yetu hii, katika channel yetu ya Bongo Fresh TV. Na mimi nipo hapa kukuendelezea story ambayo inaitwa Usiku Mzuri, ambayo pia ipo katika channel hii ya Bongo Fresh TV. Ili ufaidi, unachotakiwa ni kusubscribe tu na mpe taarifa na mwingine pia apate kufaidi vitu vitamu kabisa. Hebu tuendelee na story yetu ya Usiku Mzuri sehemu ya 11. Usiku Mzuri sehemu ya 11. Ni vile tunaona kwamba mahali ambapo imeishia, Tausi na Daudi walikuwa tayari chumbani. Kwa mara ya kwanza kabisa Daudi na Tausi wakiwa chumbani ndani, ambao waliuona usiku mzuri kwao kuwepo chumbani mahali pamoja. Na tunaona wakati huo Tausi alikuwa akijiinamia na akilia kwa uchungu sana, kitu ambacho kilimpelekea Daudi amuulize, vipi kwani mpenzi, unaumwa? Una tatizo gani? Na hiyo ilipelekea ni baada ya pale tu Daudi alipo taka kumjua mwenzie kwa maana halisi, alipohitaji mapenzi, kwa sababu wametabika porini sana kwa muda mwingi, lakini hakuwahi kumjua mpenzi wake, na kwa wakati huo sasa mapenzi yalikuwa yanamvuta kuhitaji kumjua zaidi mpenzi huyo. Ndipo Tausi akamwambia, mpenzi, najua una shauku na mimi, najua unanipenda kweli, nami ninakupenda. Hakuna kitu ambacho ninakithamini kwenye maisha yangu kama wewe. Unajua vile tabu nilizopita, nimepita kwenye shida nyingi, nimepita kwenye tabu nyingi, nimepita kwenye changamoto nyingi. Vile ninavyokupenda sifananishi na kitu chochote ninachokipenda katika maisha yangu. Ninatambua vile ninavyokupenda ni zaidi ya moyo wangu, na ninajua vile ninavyokupenda zaidi ya ninavyopenda kitu chochote kwenye maisha yangu. Wewe umekuwa bora zaidi kwenye maisha yangu, so ninakupenda sana na niko tayari kukuridhisha na kukupa kila kitu ambacho kitakupa furaha kwenye maisha yako mpenzi. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kwangu kinakupendeza? Daudi ilikuwa ni swali rahisi sana, lakini lile swali ambalo lilimtafakarisha. Akamwambia, unajua Tausi, mimi ninakupenda tu kwa moyo wako, jinsi ulivyo wa kuvutia kwangu, mapenzi yako unaonionyesha yamenifanya yanivute kwangu, yamenifanya nikupende zaidi kuliko kitu kingine chochote. Lakini mimi niko tayari kufanya chochote kile ambacho wewe unasema. Lakini pia kama hauko tayari katika siku ya leo, wala sio tatizo. Tausi akamwambia, akamwangalia mpenzi wake akamwambia, unajua Daudi, wala hatujaoga, subiri nikaoge mpenzi. Ndipo Daudi alipojitoa kifuani kwa mpenzi wake, akamnyanyua ili waende wakaoge wote, lakini Tausi akamwambia, usijali, subiri nikaoge peke yangu, kwa sababu ilikuwa ni chumba na toilet moja kwa moja. Tausi alienda akaoga, lakini wakati anaoga alitumia muda mwingi zaidi, na kuna muda Daudi alihisi kama Tausi akiwa analia hivi, kitu ambacho kilimfanya ashtuke. Daudi akamuuliza, vipi mpenzi, mbona nahisi kama unalia? Akamfuata bafuni akamwambia, unajua nini mpenzi, si kwamba ninalia, nina shida, nimekuwa hata siamini, nimekuwa siamini, nilikuwa siwazi kabisa kwamba tungefikia hatua kama hii. Tumevuka vikwazo vingi, tumevuka mauti, na wakati huo chozi kubwa lilikuwa linamtiririka. Lakini sikuwahi kufikiri kama tutakuwa pamoja hivi. Ninalia kwa furaha tu mpenzi, ninalia kwa uchungu wa kuwa na wewe kimapenzi, ni furaha na amani yangu ya dhati. Kitu ambacho kilimfanya pia Daudi machozi yamtoke, akamkumbatia mpenzi wake. Basi akamwambia, tafadhali nisubiri nimalizie kuoga. Daudi akamwacha, lakini baada ya dakika 2 Tausi alitoka, na alipotoka alimruhusu Daudi aende akaoge. Daudi alienda akaoga.
Na baada ya dakika 2 naye alirudi, wakakaa kitandani. Akamwambia Daudi, mpenzi, sema unataka nini? Daudi akamwambia, unajua leo ni siku yetu nzuri sana, na katika siku yetu nzuri sana leo nahitaji niweke alama katika maisha yako. Sikuwahi kukujua katika maisha yangu yote. Ninahitaji kukufahamu zaidi. Ninahitaji kuona ubora wa mapenzi yako, ninahitaji kuona undani wako. Tausi akamwambia, hata mimi pia, hata mimi pia ninahitaji kuona undani wako. Ndipo hapo Daudi alipoamua kumlalisha taratibu mpenzi wake kitandani, na aliamua kumpapasa kwa hapa na pale, kwa maana akihitaji afanye kitu apate tunda lake. Tausi alimwangalia usoni akamwambia, mpenzi, nilikwambia nitakwambia kitu, unajua ni kitu gani? Kukupa nitakupa, lakini si kwa leo. Mimi ni njiwa wako, mimi ni ndege wako, mimi ni kuku wako ambao umeniweka kibandani, wakati wowote unanichinja utakavyo, lakini si sasa wala si wakati wa leo. Naomba nipe muda mwingine tafadhali, nitakukabidhi na utatumia mwili wangu kama unavyotaka. Kitu ambacho kilimstaajabisha Daudi, akamwambia kuna tatizo. Kuna tatizo gani mpenzi? Niambie, una shida gani mpenzi? Akamwambia sina shida yoyote, ninakutamani kweli, ila tu shida nipo kwenye siku zangu. Wow. Upo kwenye siku? Daudi akastaajabu, akamwambia pole sana mpenzi, usijali, kumbe ndo hilo tu, wala lisikupe shida. Sasa utafanyaje? Akamwambia si tatizo, lakini pedi hatuna. Akamwambia wala usijali, si tatizo, ni kitu kidogo tu, mimi najua jinsi ya kukilinda. Basi wakaamua kujilaza katika usiku ule ili waweze kuamka asubuhi waendelee na mambo mengine. Walilala na muda mfupi tu wakasikia majogoo wakaamka. Alikuwa wa kwanza Tausi kuamka, na Daudi alipoamka alimkuta Tausi tayari alishaamka na alishavaa nguo zake. Akamwambia Daudi, mpenzi, kumekucha, inuka sasa tuondoke. Wakavaa nguo zao na kuondoka, wakabeba na pochi yao, wakabeba na simu yao. Na walipokuwa wanaondoka wakaaga kwenye kile chumba, na sasa safari ilikuwa inawapelekea kwenye kutafuta chumba ambacho wangeweza kuishi. Waliingia ndani ndani zaidi katika maeneo hayo ya hilo eneo ambapo walikuwa mbali kidogo na mahali ambapo walikuwa wanaishi Kigamboni, lakini si mazingira ya kitajiri sana, yalikuwa ni mazingira ya changanyikeni. Waliamua kujichanganya humo, wakafika wakakutana na dalali, lakini wakafanikiwa kupata chumba, na chumba ambacho walipata wakapata kulipia ndani ya miezi 6. Na ndani ya siku hiyo hiyo walifanikiwa kuingia, kwa sababu walikuwa hawana godoro wala hawana kitu chochote. Kwa hiyo waliingia ndani ya chumba hicho wakiwa tayari chumba kile walikilipia kwa shilingi 20,000, kwa maana 120,000, ni kama 100,000 hivi, na ilikuwa imebaki kwao iwawezeshe wao kuanza maisha. Wakatafakari sasa kinachofuata ni nini mpenzi, wakiwa ndani ya chumba hiko, na ndio ilikuwa jioni jioni, mida ya mchana. Daudi alichomwambia tu mpenzi wako, tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kununua unga, tuweke ndani zeni, kitachofuata ni biashara. Biashara gani? Fuatilia mkasa huu.